الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Ndugu zangu wapenzi watukufu tuliohudhuria hapa, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa wadhifa wake, kwa umri wake, napenda kuelekeza shukrani za dhati kwa ndugu yangu mkubwa wangu Sheikh Abu Jadawi kunipa nafasi kubwa ya ufunguzi wa kituo, niwe mgeni rasmi, lakini kwake yeye najihisi mimi bado sitoshi. Yeye ndio anastahiki awe rasmi kuliko mie, lakini kwa mapenzi makubwa ya nyinyi ndugu zangu nikaona hapana, leo tuwe pamoja. Kabla sijasema kitu, utangulizi wangu, hakuna kitu muhimu kama dua. Hakuna kitu muhimu kama dua. Ni mwenzenu kila siku na dua, kila siku. Yaani siku nimejikunja kabisa ni dakika 50. Siku nimejikunja ni dakika 50. Kwa nini nasema hivyo? Inawezekana kwenye maisha yako haya umeugua maradhi ya kibaiolojia ya kutibiwa hospitali, lakini Mungu akawanyima uwezo madaktari kugundua unaumwa nini mpaka ukafa. Na hayo tumeyaona sana. Wanakuja kugundua tatizo lako, Israeli kaishapiga hodi. Sasa uwe unaumwa chochote cha kutibiwa popote, dua ni kitu muhimu, kwa sababu anayewapa fikra za kujua unaumwa nini hao madaktari ni Mwenyezi Mungu. Kwanza mwambie Mungu, Mungu naumwa malaria, wape uwezo wa kunipa dawa hawa ya kunitibu mie. Tunawaona wengi leo wanatakiwa wafanyiwe operation ya mguu, wanafanyiwa kichwa, wanapoteza uhai. Salaballahu uqulahu, Mwenyezi Mungu amezipindua akili zao, badala wafanye mguu wakafanya nini? Kichwa. Hakuna kitu muhimu kama dua, iwe unaenda kokote. Kwa hiyo dua itaplay pati zote, pati za kishirikina na itaplay katika pati za kibaiolojia. Tujifunze kutoka kwa Mtume. Sallu ala nabi. Mtume wakati yuko Maka, shika nukta hii vizuri kabla sijakaa, anaanza kutangaza dini. Ilishuka sura ambayo wengi tunaijua, inasema tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalata alhatab.
Fi jidiha hablum min masad. Hii sura imetaja watu wawili, imemtaja baba yake na Mtume ambaye anaitwa Abu Lahab. Mtu wa pili ikamtaja mke wake Abu Lahabi ambaye alikuwa anaitwa Al-Awraa, jina lingine alikuwa anaitwa Mama Jamil. Alikuwa na mtoto wa Abu Lahabi anaitwa Jamil. Hii sura iliposhuka, yule mwanamke aligundua nimetajwa. Tena ametajwa na nani? Na Mtume Muhammad kwenye Qur'ani. Pale Qur'ani iliposema wamraatuhu hammalatal hatabi, na mkewe ambaye kazi yake ilikuwa ni kuchochea kuni. Kuchochea kuni, wengi huwa hawaelewi anachochea vipi. Wengine watatafsiri watasema unafiki, lakini kazi yake huyu mama ilikuwa ni kumtega miba Mtume. Kicheo alikuwa ni sawa na mwanaye, lakini Mtume njia alizokuwa anapita huyu mwanamke alikuwa anaenda kuweka miba makusudi, akipita Muhammad achomwe tu, yani ndio raha yake. Sasa Qur'ani ikamtaja hammalatal hatab. Mufasirina wengine wakasema mbebaji wa kuni, na hatab inayokusudiwa hapa kama alivyotafsiri Sheikh Uthaymeen ni miba. Alipotajwa huyu mwanamke alitoka nje, maana kuna wanawake wengine wengi hazitoshi. Alitoka nje akashika jiwe. Alitoka nje akashika jiwe kubwa, akawa anaimba maneno, anasema mudhammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu aswaina. Alisema kutukanwa tena na huyu mtoto mwisho leo. Wa dinahu qalaina, na dini yake hatuitaki. Wa amrahu aswaina, na amri zake tumeasi. Anatoka anamtafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wakati huo amekaa katika Al-Kaaba, yuko na Sayyidina Abi Bakari. Yule mwanamke anakuja na jiwe, Abu Bakari anamwambia Mtume, yule mwanamke chizi anakuja yule, atakupasua sura yako, mimi naogopa Mtume, tuondoke. Angalia Mtume alichomjibu Abu Bakari, alisema innaha lan tarani, muache aje, hawezi kuniona hapa, sitoki na hanioni. Angalia umuhimu wa dua. Faqara Qur'anan wa atasama bihi, Mtume akaanza kusoma kipande cha aya, anarudia rudia hapo hapo, kama alivyotuambia Sheikh, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Mtume akawa anarudia. Yule mwanamke kaja akasimama pale mbele, Mtume kakaa pembeni, lakini aliyekuwa anamuona Abubakar, anamwambia nasikia rafiki yako amenitukana na ninamtafuta hapa nilipo na nikimuona nampasua. Abubakar anasema mbona hayo matusi mimi sijayaona? Yule mwanamke akasema naacha ujumbe, naacha ujumbe. Akija amwambie mimi na yeye tutakapokutana tutamalizana. Yule mwanamke akaondoka. Sallu ala nabi. Sasa hapo unajifunza umuhimu wa dua, na iliyomnusuru Mtume ni aya moja tu alikuwa anarudia, waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun. Dunia ina mambo mengi sana. Mtume anatufundisha ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu hali ya kuwa mnayakini mtajibiwa. Ukimtesti Mungu na Mungu naye anakutesti. Kuna mtu mwingine anaomba sijui nitajibiwa, sijui ajibu, sijui nitajibiwa, sijui ajibu, hatima yake hujibiwi. Sasa wewe unaamini Mungu yupo, kwa nini unatia wasiwasi? Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, mwambieni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mnayakini Mungu atakupa unachokitaka, ila msiache kumswalia Mtume. Maulidi ikiandaliwa, Sheikh Adam, Wachangie mazazi ya Mtume Muhammad, na Mwenyezi Mungu ataondoa shida zote. Hata kwa rais huwezi kwenda bila kumwona mpambe. Hata kwa rais tu lazima mpambe akushike mkono akupeleke. Na ukitaka useme mimi naenda mwenyewe, mimi ni Mtanzania na kitambulisho cha uraia ninacho na cha kupiga kura ninacho, utarushwa kichura chura na vitambulisho vyote unavyo. Lakini akikushika mtu, hakuna anayeweza kutushika mkono kutupeleka kwa Allah zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shekhe yangu mafupi haya, Mwenyezi Mungu akibarikia kituo insha Allah, na mimi kwa kufika kwangu, japo ni mja dhaifu, sina lolote, basi kwa kufika kwangu iwe ni baraka, Mwenyezi Mungu akiimarishe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.